Mambo yanazidi kuwa serious kweli kweli. Hakika Kajala ameamua kupindua wote, yani anasafisha kila kitu ili mradi furaha yake na amani yake irudi kama ambavyo ilikuwa awali. Unajua bana, unaweza ukapitia kipindi fulani hivi au ukakutana na watu ambao wanakusogeza upande wao, alafu mwisho wa siku unakuja kujiona kwamba kumbe unafiki wao ndio ulisababisha wewe uwapende wale ambao hawastahili kupendwa na ukawachukia wale ambao wanastahili kupendwa. Yaani ukawachukia wanaostahili kupendwa na ukawapenda wanaostahili kuchukiwa. Sometimes unafiki kama huo upo. Kwa hiyo Kajala ameona kabisa hapa njia nzuri ni mimi kusikiliza nini nafsi yangu inataka, kwa sababu hiki kitu watu wengi sana pia walikuwa wanamshauri Kajala, wanamwambia Kajala, tunajua kwamba unapendana na Harmonize sana na hata hapo unatamani kurudi sana, ila tu ndo vile unaogopa watu watakuonaje, watakutazamaje, watakuzungumziaje kutokana na aina ya kosa ambalo alilifanya huyo Harmonize. Hata kama ameomba msamaha, lakini hautakiwi kwamba yani hata kama ameomba msamaha basi hautakiwi kumsamehe kutokana na kwamba watu waliokuzunguka ndo wanakushawishi ama wanakushauri hivyo. Lakini wengi sana wakamwambia kwamba hebu angalia moyo wako ni nini unataka, mwisho siku unaweza ukafa kwa maradhi kwa kuficha jambo, hebu jaribu kufata moyo wako. Na ni kweli sasa hivi Kajala ameamua kuachilia kabisa na yuko serious katika maamuzi yake, kwa sababu kila siku unaona kama kuna mabadiliko ambayo yanafanyika, unaona kabisa kuna vitu ambavyo anavifanya na kuwasaliti wale wote ambao walikuwa wanampotosha. Jamani, mambo ni mazuri, mambo ni mengi kweli kweli. Huyu hapa ni Kajala jamani, amemunfollow. Yes, amemunfollow rasmi kabisa Rayvanny ambaye alikuwa ni mkwe wake. Yaani anajaribu kuwapunguza watu taratibu ambao anaona kabisa hawapaswi kuwa katika maisha yangu, na wao ndio waliosababisha mimi nipate hizi shida. Unakumbuka kipindi kile Harmonize alivyoachana tu na Kajala, alivyogombana na Kajala. Hawa hii team WCB wakiwemo hawa kina Juma Lokole, kina Baba Levo ndio walimpokea Kajala kwa mikono miwili, hasa pale walipoona urafiki umesheheni kati ya Rayvanny pamoja na Paula, walimpokea wakamkaribisha. Juma Lokole ndo usiseme kabisa, akaunda hadi undugu bana, Paula ni anko wake na kadhalika. Kwa hiyo kila kitu kikawa kule na wakawa wanaponda sana huu upande mwingine. Rayvanny akaja juu, kesi polisi wamefunguliana na kadhalika. Leo hii ameona kabisa kwamba mkweli ni yupi na mwongo ni yupi, hata kama aliteleza, lakini nini moyo wangu unataka. Ameamua sasa kuwapunguza watu wale wote ambao walisababisha hivyo vitu. Kwa hiyo amemunfollow kupitia kwenye Instagram page yake Kajala amemunfollow Rayvanny ambaye alikuwa ni boyfriend wa mtoto wake Paula. Na kama amemunfollow ni rasmi kabisa sasa hivi kwamba Paula na Rayvanny hawapo pamoja. Yaani kabisa tusitarajie kuona hawa wawili wakiwa pamoja kwenye mahusiano, kwa sababu tayari mama ameshakata mzizi. Wengi sana walikuwa wanafikiria iko kitu kwamba endapo Harmonize akirudiana na Kajala, huyu Rayvanny na Paula wataishi maisha gani? Japokuwa Harmonize alisema kabisa, mimi ujio wako wewe wala sitokuwa nikimchukia wala hutosababisha eti nimchukie Rayvanny, atakuwa mtoto wangu, atakuja tutapata dina. Yani alisharidhika kabisa kwamba atawaacha Paula na Rayvanny waendelee, la mimi ninachokitaka ni wewe tu. Lakini kwa upande mwingine ni ngumu sana Rayvanny kuchangamana na Harmonize kwamba awe familia moja, nioe mimi kwako. Kwa mfano sasa Harmonize na Kajala kweli wakawa kwenye mahusiano rasmi ama serious kabisa, baadaye wakaja kufunga ndoa. Paula na Rayvanny nao wakawa hivyo, yani kwenye mahusiano serious wakaja kufunga ndoa. Mimi huo ni undugu. Ina maana hata Rayvanny kule upande wa WCB itakuwa ni ngumu sana kuishi, kwa sababu watu ni maadui. Ni sawa kutokana na competition za kimziki, lakini ni ngumu sana kuchangamana. Yani ni hivyo. Kwa kama Rayvanny naye atataka kuja huku, basi naye undugu inabidi ajikane kutoka kwenye ile familia ya WCB, kitu ambacho sidhani kama atatamani kukifanya. Kwa hiyo imebidi tu Rayvanny anawe mikono kabisa, na hata Paula pia, I mean huyu Kajala pia anawe mikono, kwamba kama tulikuwa tunaweza kuishi awali tulivyokuwa na Harmonize bila ya nyie, kwa nini sasa hivi tushindwe?
Na unafahamu Rayvanny alikuwa ni mtu ambaye anamsomesha Paula, alikuwa anamsomesha akishirikiana na mama yake hata kule chuoni pia, na ndio maana wengi wamekuwa na wasiwasi, wanajikuwa wanajiuliza sasa kama Rayvanny ameachana na Paula, huyu binti kusoma itakuwaje tena? Lakini ndo hivyo, Kajala amerudi kwa Harmonize, anatumai kwamba kila kitu kitakuwa sawa, sababu Harmonize pia change zipo, yani pesa zipo, na ndio maana wengi sana wanasema huyu Kajala ni mtu ambaye pengine ni pesa ndio zinamsumbua, kwa sababu aliona kabisa kwamba huyu mtoto anataka kwenda kusoma, nimeachana na Harmonize, na pengine plani za mtoto alikuwa anazijua, nani atakayenisaidia? Kwa akaona tu bora ni muache huru na mahusiano yake na Rayvanny, bila shaka Rayvanny anaweza kumsaidia. Unaona, kuona ni kweli kila kitu Rayvanny alikuwa akisapoti kweli kweli. Sasa hivi amerudisha majeshi kwa Harmonize, na maana kila kitu atakuwa yeye tena ndio baba mwenye nyumba, mwanafamilia, atakuwa ana participate vyema kabisa. Jamani, P Funk akisikia haya atajisikiaje wakati tayari alishaanza kurudisha moyo katika hii familia? Tulimwona hata Paula namna ambavyo amejirudi kwa baba yake, tulimwona Paula namna ambavyo anamposti baba yake na kadhalika, kwamba yani wamerudisha ule uhusiano wa kindugu kama baba na mtoto na familia, kwa sababu alikasirika sana kipindi kile ya mambo alivyokuwa yanaendelea, na akamlaumu sana Kajala kwamba ni mtu ambaye jamani anajuta kabisa hata kuzaa naye, kwa sababu ni mama ambaye kidogo hana, yani hafai kabisa ama hastahili kabisa hata kuitwa mama kutokana na hivyo. Sasa leo hii ndo huyu amerudi kwa Harmonize. Jamani, penzi lina nguvu. Yani mapenzi yana nguvu kweli kweli. Kwa ameamua kumtoa Rayvanny katika listi ya wafuasi wake, amemu unfollow. Ukimunfollow mtu means haumhitaji kabisa kwenye maisha yako, hautaki kusikia chochote kile kutoka kwake. Sometimes unaweza ukaachana na mtu kiamani, wala haina haja ya kumunfollow, lakini hatuwezi kujua ni tofauti gani zilizopo kati ya Rayvanny pamoja na Kajala kwa sasa. Na bila shaka Rayvanny anashirikishwa kila kitu, kwamba bana mimi naenda kule 1 2 3, kwa pengine Rayvanny mwenyewe ndiye aliyeamua haya maisha kwamba kama mama unaenda kule, mimi kuwa na mwanao, forget about it. Kwa hata Paula usikute pia naye imebidi tu afungue moyo, kwa sababu huyu ni mama. Kama atakosa furaha, ina maana hata mimi maisha yangu pia anaweza akakosa furaha. Kwa ngoja tu nimwachie aende kwa amani. Mimi ni binti mkubwa, najielewa, hata kama mtu akiniseduce najua namna ya kujicontrol, najua namna ya kukwepa, alafu ukizingatia huyo ni mtu wa mama yangu. Kwa iko hivyo, Paula sasa hivi ni mtu mzima, kwa labda ameona kabisa kwamba furaha ya mama yangu ndio ina mata zaidi kuliko kitu chochote, kwa kaambia tu mama nenda. Sababu haya yanayotokea yanayoendelea unaona kabisa hivyo. Na pengine anafanya hivi Kajala si kwamba ataenda kwa Harmonize, si kwamba ataenda kwa, yani si kwamba atabaki upande huu tena wa Rayvanny. Pengine anafanya hivi tu ili mradi tu akae atulie, yani hataki shida yoyote ile. Kama shida mlikuwa mnaona mimi ni kwa sababu nimekuja upande huu, okay, nimemunfollow. Na wewe kama unaona sikusamei basi okay, nimekufungulia mlango. Lakini pengine hajarudi. Lakini kwa haya yanayoendelea kweli kabisa, mtu yuwe amani afu ufanye vitu kama hivi, urudi kule mazima, unfollow wale wote ambao unaona kabisa ni maadui wa mpenzi wako. Sababu unapokuwa na mahusiano na mtu fulani, ina maana adui zake nao pia lazima uweze ukaambatana nao. Japokuwa adui wa mwenzako sio lazima na wewe awe adui yako, lakini unapozungumzia upati na kuna vingi sana ambavyo vinajenga hapo, ushirikiano ni muhimu sana. Unaona, unaweza ukajikuta, unaweza ukahisiwa kwamba wewe ni msaliti kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni rasmi kabisa sasa hivi Kajala amemunfollow Rayvanny kupitia kwenye Instagram page yake. Amemunfollow kabisa pale kwenye followers pale, hayupo Rayvanny. Hata ukienda sasa hivi kwenye page ya Kajala ukimsearch hayupo kabisa Rayvanny, na hata huyu Rayvanny pia kwa Paula hayupo, kitambo sana alimunfollow. Yani iko hivyo, kwa maisha yanaanza upya kabisa. Huyu amesema rafiki wa leo ndo adui wa kesho. Mwingine alicomment akasema da, wadada wa mjini wanahangaika sana. Yani kwamba Kajala anahangaika sana kwa sababu anajua kabisa kwamba kule nilienda kama ni kipozeo. Sasa hivi nimerudi kwa huyu, ina maana yule hana umuhimu tena kwa sababu huku nitavipata vingi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumwacha mtoto wake kule. Huyu alicomment akasema Ray naye akome, amemwacha mke akaenda kwa Makurumbembe. Huyu anasema dada asiyekuwa na Mishe Town. Huyu anasema kwamba nyie wa Makonde oye. Mwingine alicomment akasema kwamba yani TZ ukiwa Mbeya utayumbishwa mwisho ujikute uko mwenyewe. Huyu akaja akacomment akasema mganga Wa Makonde sio tapeli kweli, jina lake lishazikwa. Yeye anasema kwa hiyo alikuwa anasubiri asomeshwe, sio? Yaani kwamba alikuwa anasubiri Paula asomeshwe alafu ndo hivyo. Lakini Paula unajua bado hajamaliza kabisa masomo. Yaani hata robo hajafikisha. Sababu amerudi kwa sababu tu ya hivyo yani ya corona nini, lakini baadaye ataendelea na masomo. Kwa maana kabisa hapa ngoja tu niende kwa huku kwa Harmonize kwa sababu mtoto akiendelea na masomo kidogo nitapata support. Huyu anasema kwamba huyu mama anahangaika sana. Hey, jamani wengi sana wamecomment wanasema na Kajala amunfollow Juma Lokole, mambo yaishi. Yaani namshauri Kajala aweze kumunfollow pia na Juma Lokole. Bila shaka atafanya hivyo. Unajua mtu unapoamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi wale unawaacha kule kule. Yaani unaenda ambapo unaenda kukutana na watu wengine wapya kabisa. Kwa wale si lazima wabebe. Kwa sababu unabebaje mizigo sasa? Wewe anasema sio muda ataanza kuposti na bebi wake, kaamua kumunfollow kwa mkwe. Sijajua amemaanisha nini. Mwingine alicomment akasema bora maana sio muda anyway. Wewe anasema ila watu mnajua kufuatilia. Kwa wengi sana wamecomment hapa. Wewe anasema ameshamla mtoto wake amechoka, sasa hiyo ni ubaya gani? Anasema wadada anarudiwa hii. Okay. Mwingine akasema kwamba Vanny Boy kakimbia familia inachuna ile. Yaani kwamba eti huyu Rayvanny amekimbia huko kwa sababu ni familia ambayo ilikuwa inamfilisi na kumchuna pengine. Na Rayvanny amejua kutulia, amejua kunyamaza. Watu wanaisubiri tu hiyo siku ambayo atafunguka kweli kweli. Yaani kuzungumzia hili sakata lilikuwaje na limeishaje.